County level. We hitting it. And art is something that is really embraced and looked at as something for young people. From schools, they were doing sculptures of their whistles, their whistles.
Some art. Yeah. So kutoka pale sugar dishes zikaanza kuchongwa pole pole tu, hizi vitu za kutumika ilianza kuchongwa, hizi vitu za kutumika.
Kwa nyumba. Oh, okay.
So kutoka pale zikaanza kuchongwa sasa za kuweka kwa milango, kwa nyumba, maridadi ya nyumba sasa. Hii yote ni mapambo ya nyumba.
Wow.
Yeah.
Nice, beautiful. I see so many things. Even plates are here. Ladies and gentlemen, the tour just began. First kilometer, we are leaving Kisumu County.
Sawa.
This is our driver, Mr. Alphonse. And the Ponde case, you guys already know this guy,
Mr. Jaika Peter.
Jacob Peter, Western representing.
Sure. Western representative.
Yeah.
Also founder, Ingo Empowering Villages.
So we'll get to the story of Ijaika, and also we're going to talk to him. We're going to feature him again on Victors with Victor. We have before, but we had a few promises that we wanted to accomplish with him. One of them is the YouTube channel. You ready?
Ready? More than ready.
And we have our big boy, the money boy, Benjamin Guandera.
Boom! We are here to represent you guys. We are heading to where?
Kisii.
Nyamira.
Kisii.
Nyamira County.
And our driver here is taking lead. So Alpha, he is well conversant with this Nyanza area. That's why he's driving. Driving so fast. So I'll keep you guys posted. Welcome to this episode of Victors with Victor. As we hit the different counties. County level! We're hitting it, we're going, we're going. And if you're new here, please remember to hit that subscribe button so that you don't miss the next content. Your continued support, I hope you're loving it. We celebrate and appreciate you one and
Absolutely. Absolutely.
Let's go break my county. Welcome to another episode of Victors with Victor. We are in Kisii County. Like I said, Kisii is a word for tribe here. And the people here are predominantly Kisii people. Oh, so this is a very metropolitan, but then predominantly, I don't even know what I'm saying. I want you to shoot from this side so these guys can see. They even have a mosque, they have a church, they have so much in Kisii. I look forward to taking you guys around Kisii town so you guys can experience what Kisii town is all about. Oh my God. I hope you guys are enjoying this series of Kenyan counties. And we're doing it, we're doing it, we're doing it live. We're doing it, we're doing I feel good. It's a very green town. This is one of the supermarkets, Naivas. Yeah, and it's a huge supermarket. So you see, this is the town. But then look at that direction. The green vegetation in this town is just so amazing. Let me take you guys for a ride in and through Kisii town. In doing stories of the county, today we are in Nyabugege, and we've been talking art in Nairobi. And art is something that is really embraced and looked at as something for young people. So today we are at the Kisak Soapstone Art Gallery and Gift Store. This is in Kisii County, and if we walk around, we're going to see. So you see, you look at these things and you think, oh, maybe this is, but we want to see the process of making this and how to do this and how it's supporting the community of Kisii.
So when you enter here, the ambience and the environment that welcomes you is sculptures of all these things. We're going to know how they make these things and how we get to have the final product. Look at this beautiful. What art? Where do you find it? Where do you see this? Look at this beauty. With Victors with Victor, we get deep into the counties and tell stories of young people making a difference in the community. And so, tunaingilia wapi? And so we're going to go into this workshop and talk with one of us. Yeah, you enter and you see the celebration and appreciation of Kenyan culture and artistry. And this is deep in Kenya. This is not in Nairobi. This is deep in Kenya. Habari zenu? Niko salama. Thank you very much.
Yeah, thank you.
Yeah.
Karibu.
Asante sana.
Ndio.
How are you guys doing? Thank you for having me here and for welcoming me here.
Fine, sir. Thank you, thank you.
Tell us your name, sir.
My name is Joseph Nyatike.
Joseph Nyatike is who we'll be talking to today.
Yeah.
Yes. So what are you doing?
Sasa tuko katika upande wa uchongaji.
Okay. So he's doing the sculptures.
Hii ni mshumaa.
Oh, this is for candles.
Yeah, tutadrili hapa.
Ah, okay.
Tukidrili hapa sasa ndio inakuwa mshumaa. But ni shape ya nanasi.
Shape ya nanasi.
Yeah.
So this is a pineapple shape. So kama hii creativity imetoka wapi? Where do you get this creativity from?
Na tukianza kuchonga, sometimes tunapewa samples.
Okay.
Kama sasa hii tuko na karatasi pale, so uchongaji tunautoa kwa karatasi, at the same time karatasi ndio hiyo.
Oh, nice. Okay.
Sasa
Yeah, these are the samples.
hizi ni mishumaa, nafikiri unaona vile zinawaka.
Okay. Yeah, I see. Wow.
Ndio.
So how long have you been doing this?
Nimemaliza katika ile uchongaji miaka 15.
He's been doing this for 15 good years. I'm going to come close to him so we can talk to him. You guys can get it straight from him. So he's been doing this for 15 years. How did you get into this? Uliingilia, ulianza aje?
Sasa ufundi wa kazi hii, mara nyingi wengine tunaiga kutoka kwa wale ambao walikuwa wa zamani, wachongaji wa zamani, mababu zetu.
So he learned it from the grandparents. Most of them here learn it and they give it to the next generation and to the next generation.
Yeah, 15 years.
15 years. What are some of the challenges you've been facing while doing this?
Challenges wakati wa kuchimbua mawe, quarry sometimes huwa ina collapse.
So the quarry sometimes sinks.
Halafu kutoka pale kazi ya kutoa mchanga ni ngumu. Kama ingekuwa uwezekano excavator ingesaidia sana, lakini sasa ni watu kutoa na vijiko mpaka mfikie mawe mahali yako.
Mawe yenyewe. Okay. So now, wacha nikuulize. What is the worst case scenario that you've seen quarry iki collapse?
Oh, na katika hali ya uchimbaji, kwa sababu sasa ni wanadamu huwa tunachimba, shida mahali hutokea ni kuchimba, kwa sababu tunahitaji mawe mpaka tuingie ndani. So tukiingia ndani tunatengeneza kitu kama cave.
Cave, yeah.
Sasa cave ndio huwa inakatika.
Imewahi katikia mtu yoyote unajua?
Sana sana sana.
Oh.
Imeua wengi.
Wengi ambao mnajua.
Wengine ni wafanyikazi tulikuwa pamoja na wao. Tulienda muda wa saa 7 hivi, wengine wakitoka kuelekea lunch, ikawa yeye kuna jiwe alikuwa anataka kwenda kuchukua. Sasa bahati mbaya hiyo ndio ilikuwa masaa ya kukatika, akauliwa hapo hapo.
For every beautiful sculpture that you see, there has been a thousand and several lives that have been lost.
Yeah.
Serikali inawasupport kivipi ama serikali inahusika kivipi kwa hii kazi?
Serikali kwa Saidia haijahusika kwa sababu ni wanadamu. Kama wangekuwa wamehusika wangeleta excavator kama serikali, lakini sasa hawajahusika, ndio sababu watu wanakufia hapo kwa quarry.
Excavator.
Wao naweza sema mahali wanahusika sana ni kodi.
Wanachukua kodi. So they collect kodi, eh?
Yeah.
But let me ask you a question. At 15 years of doing this, I imagine mmekuwa mkichimba nafasi nyingi sana. Are you scared for your environment here in Kisii?
Sana. Unajua sasa hatuogopi kwa sababu hii ndio riziki na hapa ndio watoto hupata malezi kutoka.
Malezi. Aha. Ah, okay.
Sasa hatuwezi ogopa. Ni kama unaweza enda Masai huko, kuna simba, kuna ndovu.
Ndio.
Ukienda kulima huko huwezi ogopa ati.
Kwa miaka yako 15 ya kufanya hii kazi, we've talked about the challenges. What are some of the good things that you count from doing this work?
Yeah, good things ni kama hiyo sasa, kusomesha watoto, kujenga, kujiendeleza sasa, tuseme kukuza, kutafuta biashara unaweka mahali.
Yes. Okay.
Ndio.
That's really nice.
Yeah.
What is your hope for this? Miaka 5 ya kukuja, uko na imani gani?
Miaka 5 ijayo, saa hii tumaini langu ni kwamba nikifanya hii kazi tuseme miaka 5, huenda, unajua ukifanya kitu kuna plan, kuna plan. So ile akiba umeweka, huenda uachane na ile kazi, upumzike.
Ndiyo. Ndiyo.
Unajua kuna retire.
Nikiangalia hii ni vumbi tupu. It's all dust. Do you guys get side effects from this dust?
No, hii sometimes akina mama wakiwa wajamzito hii wanatumia kwa kukula. Hakuna side effect. Hiyo miaka yote sijawahi ona
Iko na calcium. Lakini vumbi ikiingia kwa kifua lazima ikuwe na side effect.
ikiwa vumbi.
Ah, okay.
Lakini hiyo miaka yote hatujawahi ona mtu akigonjeka kwa sababu ya hii vumbi.
How many young people do you think benefit from this? And what is the process from the quarry inaenda wapi?
Yeah. Kwa kutoka kwa kwari sasa ni kuingia tuseme sasa kwa kuchonga.
Kwa kuchonga.
Ni kama sasa kutoa mahindi kwa shamba industry, si ndio?
Aha.
Sasa hii ndio factory.
Ah, okay.
Sasa ikitolewa huko kwa quarry inaletwa kwa factory. Ikiletwa kwa factory inaanza kupimwa, hii inatengenezwa hii. So unaona kama hii sasa, hii ni sculpture inatengeneza, ndio hizi zimekamilika ziko hapa.
Ah, okay. This is the final product.
So kila mmoja anatengeneza kitu mbalimbali, kitengeneze kitu kimoja.
Say, hii biashara kwa hivyo iko na losses gani?
Loss. Loss.
Other than loss of life kwa quarry.
Hii sometimes kwa loss mahali mnaweza pata ni ile tuseme kama sasa saa hii wanunuzi wakiwa hawapo, mnaweza kuwa mkifanya kazi, lakini baadaye mnaambiwa kwamba kwa sababu hii hatuna mahali tunaenda kuuza, instead of 100 tutakupea 50.
50 bob.
Unaona hiyo ni loss.
Hiyo ni loss.
Kwa sababu gani? Anaenda kustock.
Ah,
Na hiyo kuenda kustock ni pesa hajajua kama itakuja kufika auze.
ameweka. Who is your target customers?
Customer sasa kama tuseme kampuni wako na customer wale ambao wanawapa kazi.
Okay.
Kama sasa hii Kisaki ni kampuni. Sasa iko na, tuseme iko na nini?
Oh.
Iko na client wake. Wale wanapea.
Ah, okay.
So na hao client katika hali ya kuchunguza, sometimes ile bei walikuwa nayo huenda waende nayo, hawajui kwamba maisha yamebadilika.
Kisaki Center ndo the only center ama there are other centers in Kisii that does soapstone sculptures?
Okay, kwa sculpture Kisaki ndio center peke yake kwa sculpture. Hakuna mahali unaweza pata hizi vitu.
Nafikiri utatembea, tutakutembeza hapo ndani uangalie.
Kenya mzima.
Hakuna, hakuna, hakuna.
So guys, check out Kisaki. Kisaki kwa social media.
Eh,
Check out inajiita Kisaki Craft Center.
Kisaki Enterprises.
Oh, Saki Enterprises on social media and see what they have, what these gentlemen are making. Unafikiri ni vijana wangapi wanategemea ama wana benefit from hii sculpture?
Ni wengi kwa sababu
Approximately how many?
Okay, ukiwa na oda unaweza benefit watu hata 1,000. Because hapa kuna kuanga na watu hapa tuseme 200, kuna side,
Kuna quarry.
Kuna quarry.
So with the sculpture, more than 1,000 young people get a living from doing this job in this county of Kisii. So imagine if the government invested resources to making sure that this is well structured, then how many more young people would get jobs from this? But all they do is collect revenue from these guys. Kama ungekuwa unaongea na serikali, what would you tell them?
Serikali kama ningekuwa naongea na wao, because wao wako na njia nyingi ya kuweza kufungua biashara mbalimbali, maana serikali inatembea. Serikali wanajua wale wanaweza fanya kazi wao biashara nao, unaona. Sasa serikali kama ingekuwa inatafutia, naamini watu wangekuwa na kazi wengi.
Wengi zaidi.
Sasa wakitafuta watupe kazi, si hapa watu wataajiriwa hata zaidi ya 1,000. Zaidi ya 1,000 waizi sasa wametoroka, watakuwa wakifanya kazi. Unaona sasa hapo
Si kuna waizi pia.
Hakuna mahali hakuna mwizi.
Vile hakuna mahali hakuna mwenda wazimu.
Si ndio?
So I'll ask you, remind me your name again.
Nyatike.
Nyatike.
Yeah.
Nyatike. Pesa ina maana gani kwako? What understanding do you have of money?
Mimi?
Ndio.
Pesa ile maana iko nayo kwangu. Kama sio pesa hata singekuwa naongea. Lunch ilifika nikaenda nikatumia pesa.
So money is voice to Nyatike.
Yes.
Nini tena?
Hiyo pesa kama ingekuwa watoto wangekuwa shule. Sasa hivi kuna watoto watatu kwa shule ya msingi. Sasa unaona hiyo kazi ni mzuri, hiyo pesa si ni mzuri.
Pesa ni mzuri.
Yeah.
Okay. So in doing this series, yes, from the different villages in Kibera to the different constituencies in Nairobi, and now we're doing counties in Kenya. Nyatike is one of the people that we talked about. The campaign Remember to Have Money, saying all that he's doing is because of money. And money, we are both agreeing, and I hope this will go across globally. Money is an enabler. It enables him to be able to feed the kids, even be able to buy them school uniform, stationery, as well as provide for his family. Parting shot, kitu ya mwisho ungependa kuambia vijana?
Vijana hasa kwa wakati huu, kwa maisha haya ya sasa, ningependa waweze kujiunga na kazi ya mikono. Ningependa. Kwa sababu gani? Naamini kuna wengi wengi wamemaliza university, wengine wako nje na hata hawana kitu cha kufanya. So kama ungekuwa anajiunga, unajua upate moja, mbili, tatu, ukijifunza ya mikono hii na hii na hii na hii, basi maisha naamini hayatasimama mahali hapo sahihi, yatakuwa yakiendelea. So Vijana wakijiunga, basi watakuwa unajua unaweza ingia mahali ukitafutia kwingine.
Young people. Shida iko wapi, Nyatike, kwa hii nchi? Vijana ama ni serikali? Kwa sababu vijana wanasema hakuna ajira, serikali wanasema vijana hawataki kufanya kazi.
Ukweli ni kwamba ajira hakuna.
Hakuna ajira.
Hiyo ndio ukweli wa maneno. Kama kungekuwa na ajira, kijana angekuwa nje. Unaona? Sahii kama angelikuwa mmoja anajua kufanya hii kazi ya mikono, angekuwa nje. Lakini Kwa sababu sasa hajajua, hajajifunza, inabidi awe nje.
Dust to dust, not to believe the quarry that is dug, which for me I think is an environmental hazard to the beautiful sculptures that we see Nyatike and the team make out here to create art. We are in the county of Kisii, featuring the story of the young Nyatike who's been doing art for 15 years. Ladies and gentlemen, if you're new here, please remember to hit that subscribe button. If you're a continued supporter, drop a comment on the comment section and let us know what you think. Asante sana Nyatike.
Kwa majina
Ongea kwa majina unaitwa nani? Mimi naitwa Victor.
Victor. I'm Geoffrey.
Geoffrey, what is your speciality?
I'm an artist.
An artist.
Yeah.
So what exactly do you do here? What level? Ama you do everything?
I do everything.
Oh, Nice.
Any. Yeah.
Thank you very much. And I wish you all the best. How many years in this?
How many?
Eh?
I work for 18 years.
Do you love it or because there are no jobs?
I love it.
Oh, okay.
Yeah.
So if you got a job today, would you stop doing this? Another job?
When you get it, I do any job.
Ah, okay. Thank you very much.
All the best, unafanya job poa.
Hello. Nice. Victor. Yeah. Tulikuwa tumeona hii.
Sasa raw product tunaanzia hapa.
Yeah. So Nyatike is taking us through the process. So this is what comes from the quarry. Can you imagine? This is what we have from the quarry. And they bring it in lorries, yeah?
Yeah. Hata wenye kuweka ndani lazima wakule. Sasa kama hivi huwekwa tu na watu ndani ya
Can you imagine how heavy these stones are? And they use people to put them in. There's no machine at the quarry. I wish we had time to go to the quarry. But now you guys can picture what happened.
Sasa kutoka hapo tunaingia hali ya kukata na kusketch.
Ah, okay.
Vile huyu anafanya hivi.
So this is where we cut, they cut it, not we. They cut it and sketch it. Habari yako?
Nzuri.
Uko salama? Miaka ngapi kwa hii kazi?
Karibu miaka 12 hivi.
Oh, kazi mzuri sana. Ah, unaipenda?
Sana.
Ah, ulianza aje?
Nilianza tu kujifundisha kidogo kidogo.
Eh?
Nilianza tu kujifundisha tu kidogo kidogo hivi.
Oh. Ah, sawa sawa.
Yaani hakuna shule, wengi walienda.
Oh, okay.
Shule tu ni kuja kujiunga, anaendelea na kazi.
So Nyatike is saying this is the school. This is where people come and you join and you start working. So ni kujiunga ina take nini?
Kujiunga tu ni kukubali, halafu uweze kuja, tutakufundisha tu polepole. Kuna mgana mmoja anakaa sehemu hizi za Ujaluoni, ni msichana anataka kujua kuchonga.
Ah, okay. So there is a Ghanaian lady who's come and she's coming to camp here and wants to learn with the Nyatike and the group.
Yeah. Na hapa tuko na nini, workshop hii ni ya miti.
Oh, there's also wood carvings actually.
Yeah.
Ah, beautiful. Show them.
So hatuko sasa nini, hatuko na workshop moja, tuko na workshop ya miti.
Ah, okay. Wow. This is amazing. Sasa Nyatike, how do you combine this that it's together like this? Ama hii ni mti kubwa?
Hii ni mti kubwa.
Ah, okay. I was wondering how this is connected.
No. Ni mti kubwa umechongwa kuwa pamoja. Ni vile huko
Mm.
Same applies kwa hii ndege.
Ah, to this one as well. Oh, this was a big tree.
Yeah.
And then they... Wow. We are at the heart of Kisak Craft Center, and this is what Nyatike and the group does. Sasa Nyatike, which one is... So how long does this take, for instance, for this one? And how many people do this?
Hii kwa hii workshop ya miti leo ni weekend.
Weekends. Ah, okay.
So hawakuji. Kuna wale wanachonga miti, sisi tuko katika upande wa mawe.
Mawe. Ah, okay. So the wood covers, we call them, right?
Ndio.
They come during the weekend. The stone people come every day. Every day, right?
Yeah.
Ah, okay.
Ndio.
Maybe we can go into the woodworkshop.
Wacha tupite hapa hivi. Tuangalie sasa finished product. Hapo sasa kwa
American Eagle. American Eagle. Fly like American Eagle.
Ndio. Sasa zikiisha tunaingia kwa maji sasa.
But how do you smoothen this to get to this point?
Ndio hiyo sasa nawapeleka.
Inaingia kwa maji.
Inaingia kwa maji.
Ah, okay, so we're going to the next step after that.
Ndio. Ndio kisha baadaye tuweze kuingia mahali zinaandikiwa. Hii bado haijakamilika.
So this is not the final product. I look forward to seeing the final product. Wow. Amazing. This is all in Kenya. This is happening in Kenya and actually the county of Kisii. And it's beautiful that you walk around here and the ambience, the environment, everything is locally made from the local resources.
Sculpture kuweka nje.
These are sculptures for the outdoors.
Ya. Sasa akina mama hawakuji leo, ni Sunday, Saturday.
Okay.
So wanaoshea hapa ndani. Hii ndio workshop zao.
So the women come during the weekend, and this is where the women wash actually.
Hii sehemu yote ni ya akina mama ya kuosha.
So you imagine how many women come here to do the washing. So all these places, how many women work here?
Almost 100.
100. So this is where the final polishing is done.
Yeah.
You can see the polishing area. Wow, this is amazing. And Nyatike, where does the water for polishing come from?
Yeah. Water. Tuko na borehole pale.
Oh, they dug a borehole.
Yeah.
This is beautiful.
Yeah.
This is nice.
Kwa pala hawateseki na maji.
Ah, okay.
Maji yako hapa ya kuosha.
And you can tell the ambience and vibration here is very feminine.
Yeah.
And this is the beauty of women in our community. Yeah.
Okay, sasa tukitoka hapo
From the water,
tunaingia sasa kwa kuweka rangi.
from the polishing, now it's painting. They paint it.
Kuweka rangi ni upstairs. Tunaweza enda tuangalie mahali hiyo kazi inafanywa.
Okay. So Nyatike is taking us upstairs. That is where they paint and after polishing. Wow.
Ingine masaa ilikuwa imefika sasa, wakupaint washatoka.
Okay. So the painters have left, but look at this. Look at this.
Hapa ndio kazi ya kupakiwa rangi.
Just look at this. Just look at this. You wouldn't believe it was the stone that we saw from the beginning.
Yeah. Hapa ndio mahali pa kupakia rangi, pa kuwekea maridadi vile mmeona hivyo.
Wow.
Parking at the same time.
Wow.
Yeah.
This is amazing. Fantastic. Also, you guys even engrave things like this, eh?
Ukipenda tunakuundia, hiyo ndio kazi yetu.
Ah, okay. Nyatike, what inspired this work?
Hii kazi
From history, and what is the history of it?
history mimi sina sana, lakini history mimi najua ni ile kwamba sisi tuliikuta kwa wale waliokuwa
Your great-grandparents.
wakifanya, ndio.
Ah, okay.
Lakini vile ilivyoanza ni kitu tu ilianza tu polepole, na tuseme ilianzia shule wakichonga utu tufirimbi.
Yes.
I remember wakichonga tufirimbi kama art.
So from schools, they were doing sculptures of their whistles, their whistles.
Yeah. So kutoka pale sugar dishes zikaanza kuchongwa pole pole tu, hizi vitu za kutumika ilianza kuchongwa, hizi vitu za kutumika.
Kwa nyumba. Ah, okay.
So kutoka pale Zikaanza kuchongwa sasa za kuweka kwa milango, kwa nyumba, maridadi ya nyumba sasa. Hii yote ni mapambo ya nyumba.
Wow.
Yeah.
Nice, beautiful. I see so many things. Even plates are here. Wow. Look at this. This I imagine are table mats.
Those are wall hanging.
Oh, wall hangings.
Yeah.
Oh, I thought wrong then.
Yeah.
We also have bowls here. This is the place to be if you're looking for an original made art. This is the place to be. Wow. Can you imagine that this is the stone that we saw outside there?
Ile block inakatwa, inatengenezwa kitu kama hiyo.
Right.
Yeah. Sasa kutoka hapa zikishapakwa rangi tunaingiza kwa duka, zikipakwa mafuta tunaingiza kwa duka.
Well, How do you decide the paint? Because these paints are not easily removed.
Yeah.
How do you decide the paint and what kind of paint is this?
Hii paint, aliye na ujuzi kabisa wa hii rangi ni huyu mwenzangu.
Oh, habari yako?
So mwenzangu ako na ujuzi
Nzuri sana.
Victor is my name.
wa hiyo rangi.
Okay. Mimi naitwa Emmanuel.
Yes. Emmanuel, nice to meet you. How long have you been doing this?
I've been in this industry for 6 years.
6 years.
Yes.
What is your specialty exactly?
In doing painting.
So you paint them.
Yes.
Tell us about the painting process.
The painting process, first we apply the spirit. Then next we have another.
Methylated spirit.
Yes.
Okay.
Then we do water. After doing the spirit, we do the water. Yes.
So what is, when you say the water paint?
Yeah, we have two different paints. We have the spirit paints and the water paints.
Okay. Ah, okay.
Yes.
But if it's water paint, then it should fade.
That's why the first coat we do is the spirit.
Ah.
Then we do the second coat.
So what does the spirit do?
I think when we apply the spirit, so it won't be easy to fade.
Ah, okay.
Yes.
So it acts like an adhesive.
Exactly.
Ah, okay. Beautiful. Nice. Thank you. Good job.
Thank you.
Yeah. Wow. Ladies and gentlemen, we are at the heart of it all, and people are doing this out here. It's happening in Kisika. Really amazing. I'm really, whew, I'm mesmerized by what is going on here and what these people are able to do. So now, from here, where do they go?
Tunaingia kwa duka tena, ikiisha tunaingia mahali sasa tunafanyia mauzo.
Oh, so we'll go to the shop. Ah, okay. So now that process is done.
Yeah.
It is amazing how my people, my country, and the young people, to be specific, have gotten to the point of using the available resources in the community to be able to make beautiful things out of it, with everything, the adversities, the difficulties.
Sasa hii ni upande wa miti.
This is the final wood carvings and wood crafts.
Hizo sculptures za kuweka nje kwa mahoteli, nyumba.
Wow. Wow.
Alafu kutoka hapo kuna notes. Notes ni bidhaa ya maisha. Mkioana wawili mnanunua, maana haina iko endless. Maisha ni endless mkioana. Eh?
This is interesting. So what Nyatike is saying, this is a knot.
Yeah.
I can't see where they're joined though.
Yeah.
This is insane.
Ni maisha ya kifungo kabisa.
So if you are married, then you buy this and it signifies an endless life of tying knots.
Yeah.
So this signifies the bond in marriage. Wow.
Exactly.
This is what this means.
Yeah.
Wow. And this one?
This one inaitwa sculpture hero. Hero sculpture nayo inamaanisha ya kwamba maisha yalikuwa yamekufinya sana, hii ni mikono. Sasa wakati umefaulu lazima utokee.
Wow.
Sasa maisha umefaulu.
This is so powerful. So this signifies how life difficulties are, and then when you succeed, you have to make it through.
Hata wakimbiaji wengi wananunua hizi zawadi kutoka
A lot of runners and trophies are bought here.
Yeah.
Wow. This is amazing, ladies and gentlemen. Let me know what you guys think on the comment section as we continue uncovering these stories. Wow. I like the idea of the hands, Nyatike. So what are these?
Okay.
Explain to us.
This one nayo pia ni yale ya upendano. Hii ni mikono miwili ya mzee na ya mama, kila mmoja ameshikilia upendo, love.
Unity in love and marriage.
And this one anamwekea pete.
So here, you see this. So who is the mzee and who is the...
Sasa kuna mwingine ametokea mahali kama pasta, ameshikilia mkono
This is the pastor.
wa mzee, mama anamwekea pete.
And the lady is giving the husband the ring.
Ya.
Wow, beautiful. This is Vin and Vinny. Sure the best.
Hiyo ndio maana yake.
Yeah, oh nice, beautiful. Very powerful sculptures.
Sasa hapa ndio tunafanyia mauzo.
This is the final. This is the final place where this stuff is sold. These are the final products that they are selling actually in this place. And this is Africa, but this is Kenya. Yeah.
Walami.
Wow, this is a wall hanging.
Unatoboa, ukishatoboa tunakuwekea uzi hapa.
Okay.
Sasa kwa nyumba yako unaweka mapambo kama pale.
Wow, nice. Interesting. So much in this house, so much in this showroom that I'm just moved by what these guys are able to do. Wow. Amazing.
So hii ndio kazi sasa ikikamilika, tunauzia hapa. Ingine kama ile mliona huko juu wa mauyoga, mushrooms, zile mliona nyingi nyingi, hizo ni za order. Tunakuwa na order, export order. So tukiwa nayo ndio wengi hupata riziki, kwa sababu inakuwa ni nyingi mpaka tuhitaji watu wengi.
Export order. Nice.
Yeah.
So my question, Nyatike, this is the stone, right? What is the stone?
These are wood.
Wood. This is wood.
Yeah.
And this is a stone, right?
Yeah.
This is also wood. Looking at this, what example can I give? That's
Mfano kama hii ni mawe,
okay.
hiyo inaitwa cycle of life,
The cycle of life.
jinsi maisha yanakupeleka ama yanaenda, hayako straight.
So this is a buffalo, right?
Yeah.
And this is a lion. How much would this be?
Oh, bei yake ikiwekwa bei ya chini sana ni 15,000
This is 15,000. How much is this?
na hii bei yake ya chini kabisa ni 4,000.
4,000. Okay. What is more expensive? If a buffalo was made like this, with wood, and a buffalo like this with stone?
Tofauti product ile ambayo imetumika kwa kutengeneza buffalo ya mti na mawe. Kazi ambayo inafanyika kwa mawe sio kazi inayofanyika kwa miti. Hapo ndio tofauti huja.
Gani ndo ngumu zaidi?
Sasa ile ngumu zaidi, ile ngumu zaidi ni mawe.
I'm just asking Nyatike about the difference between doing the same product with wood and doing with stone. So the stone becomes a little bit expensive because doing that, the stone craft is more difficult than doing the wood carving.
Kwa sababu hata kuitoa kwa shimo mpaka ifike hapa itakugharimu kuliko vile miti itakugharimu.
Miti unaenda unaipata ikiwa hapo kwa msitu, unakata bila stress. Ni kuweka kwa gari. Lakini mpaka mawe, mpaka uchimbue mchanga, ulipe wa kutoa hayo mawe kutoka kwa shimo mpaka kwa uwanja, kutoka kwa uwanja pia ulipe wa kuweka ndani ya gari.
Ladies and gentlemen, I'm short of words, but I hope you guys enjoyed this series with Nyatike. Nyatike, thank you very much for hanging out with us and for allowing us to see your craft.
Okay.
You're doing a good job. We celebrate and appreciate you.
Just welcome.
Thank you very much. Let's take a picture with Nyatike. For Victors with Victor, we're closing Kisii County. As we head to the next county, the sun is setting and Victors with Victor is setting. See you in the next county. Adios! We appreciate and celebrate you. I hope you're inspired by the story of Nyatike, 15 years in this and still going. With that smile on his face, to smile. And the hope for a better tomorrow as he saves his money.
Exactly.
Victors with Victors. Adios.